Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 7 mwezi wa 10 leo saa 12 hii asubuhi, utupe leo riziki yetu ya kila siku. Mimi ni Mwalimu Baraka Bwana Liba. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 16, tunaangazia mambo ya kujifunza toka kwa mtumishi wa Mungu Eliya Mtishbi na mama wa Sarepta. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Akafunga mvua. Neno la Bwana likamjia kusema, Eliya, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimemwamuru kunguru akulishe. Kunguru aliamliwa amlishe Eliya. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Kunguru akamletea mkate na nyama asubuhi, na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito, na ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka ukae huko, au ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Na Biblia inasema mstari wa 10, basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate, ila nina konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na wanangu, tuule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Tumeshaona mambo manne kupitia kifungu hiki cha maandiko. Kwanza, muujiza utunzi na muujiza ila kazi. Pili, tumeangalia hapa ya kwamba siku zote Mungu ameandaa watu wa kukusaidia kiuchumi, na embrace hawa watu, waheshimu, watumie ili ufanikiwe. Tatu, tii neno la Mungu la kiuchumi ambalo limeachiliwa kwako ili kufanikiwa. Jambo la nne tumeangalia jana, usidharau mazingira. Mazingira ni halisi sana, lakini yasizuie neno la Mungu na imani yako kwa Mungu, kwa lile ambalo Mungu amekusemesha. Hakikisha uangalii tu mazingira, unaishi neno ambalo Mungu amekupa kulitimiza. Imani nimeandikwa, nikwambia jana, zaidi ya mara kama mara nne kwenye Biblia kwamba ndio inatufanya tuishi kwayo, na maana yake hii ni juu ya mazingira au ya uhalisia. Jambo la tano ambalo nataka ulione leo kutokana na hii habari, anza na ulicho nacho. Nimesisitiza mara nyingi sana hili na leo nasisitiza tena. Anza na ulicho nacho. Kwa mama wa Sarepta kumhudumia Eliya, alianza na alicho nacho. Angalia, alikuwa na konzi ya unga katika pipa, alikuwa na chupa ya mafuta kidogo ambayo alikuwa amebaki nayo. Biblia inasema ule mstari wa 12, naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa. Angalia, maana yake ni unga kidogo sana ndani ya pipa, lakini na mafuta kidogo katika chupa. Sio chupa imejaa mafuta, ni chupa lakini na mafuta kidogo katika chupa. Na ninaokota kuni mbili. Angalia, kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu nife. Walikuwa na kila kitu katika upungufu. Maji, mafuta kidogo katika chupa, unga kidogo sana kwenye pipa nzima, wana konzi.
Kuni nazo aliokota mbili tu, sasa ndo zilitosha kupika kile alicho nacho ale, alafu afe. Lakini angalia, Eliya akamwambia anza na hivyo hivyo formula, anza kuniandalia mimi kwanza, baada ya hapo andaa kwa ajili yako na wanao, na hivyo havitapunguka kwa sababu Mungu ameviamuru visipunguke. Mama hakusita kuanza na alicho nacho. Wewe unasubiri mpaka uwe na kikubwa ndio uanze, na hiyo ni wrong formula. Mungu akikusukuma kuanza jambo, anza na hicho ulicho nacho, ni mtaji. Anza na ulicho nacho. Angalia progression ya Eliya. Alipomwona mama, alianza na kile anachoona anatakiwa kuanza nacho. Naomba maji ya kunywa kidogo ninywe katika kikombe ninywe. Naomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Hakuomba hata maji mengi. Najua kuna ukame, lakini kama una maji kidogo nipe ninywe. Na yule mama akatii kwenda kuchukua maji. Eliya alivyoona ametii kwenda kuchukua maji hayo amletee, akajua huyu anaweza kutii neno kubwa zaidi pia. Ndipo alipomuita wakati anaenda, niomba na mkate. Na mama akasema sina mkate ila konzi. Lakini unaona alianza na kile anachoona anatakiwa kuanza nacho, naomba maji. Alivyoona huyu mama hajadharau mazingira, alivyoona huyu mama ametii lile neno kwenda kuleta maji, akajua huyu anaweza kutii neno kubwa zaidi, naomba na mkate. Na mama unaona si kwamba alikataa, akaeleza mazingira alionayo kwamba Eliya, niko tayari kukupa mkate, ila mazingira nilionayo hayaniruhusu kukupa mkate. Ndipo Eliya alipoachia neno la Mungu tena kwake, na mama akatii lile neno na akaliangalia, na unaona wote wakafanikiwa. Anza na ulicho nacho. Usiangalie ulicho nacho kama ni kidogo sana, usiangalie watu watakionaje, usiangalie kama hakiwezi kukuvusha. Wewe, hiyo sio biashara yako. Biashara yako ni kutii neno la Mungu, na kile ambacho Mungu amekupa mkononi kuona kinaweza kikakufanikisha, anza nacho. Unavyoanza na hicho kidogo, huko njiani Mungu atasema huyu kwa sababu alitii kuniletea maji ya kunywa, na nikimwomba mkate pia atatii, atakuagiza leta na mkate. Sasa utasema upungufu ulionao na Mungu ataujaliza. Kama lile pipa hautaishiwa unga, kama ile chupa haitakatika mafuta, na wote mtatunzwa mpaka masika, mpaka mvua tena zije. Mafanikio makubwa ya kiuchumi yatakuja kwako. Anza na ulicho nacho. Mungu akubariki sana. Karibu kesho tuendelee na tafakari hii ya neno la Mungu. Amen.